Aya, ndugu zangu mnaojiita wasomi, kama wewe una degree, una PhD, aidha una masters, afu uko kwa shemeji yako, shemeji yako yeye darasa la 7 tu na anakufanyia kila kitu, unakaa kwake, unakula, unaoga, unavaa, unaangalia TV na una furaha kabisa. Sasa shemeji yako ndio anastahili kupata hizo degree na kila kitu, wewe mpe yeye, wewe ufanye kama hujaenda shule. Maana wewe kama hujaenda shule sasa. Na ndio maana tunaleteana Uswahili, nakwambia kabisa, nikiwa na mpenzi nikimnunulia kitu tukiachana na vichukua. Ili bwana anayempata aanze naye upya, naye amnunulie hivyo, si vyangu. Kwa nini ukipewa nafsi na baba mwenye nyumba vyombo unaacha unachukua? Unyama unyama tu. Dabla za du, usista du.
Mwanangu wakelekele.
Bwana, mimi leo nataka niwakele nani ujue? Pale kuna baadhi ya watu mpaka sasa wako kwa wazazi wao unajua. Utamkuta jamani na miaka 35, 40, 42. Yuko kwa babake. Ukimwambia bwana mbona uame? Mimi namtunza na watunza wazazi. Unaona baba kashazeeka na mama kazeeka. Wewe unatunzaje wazazi wakiwa kwao? Na wewe katafuta changamoto zingine kajenge na wewe. Kuna mapoli kibao hapo kama unaenda Morogoro Mlandizi, mapoli kibao. Nenda kakae hata Katavi. Unang'ang'ania kwa wazazi hadi leo rafiki yangu. Wazazi wenyewe wanataka kukuambia uondoke ila wanashindwa wanaanzaje? Ama mwanangu katafuta changamoto. Uko kwa wazazi mpaka leo. Alafu mbaya zaidi unahamia na watoto wako na mkeo. Alafu wako kwa babu wao wazazi wanaumwa wako nyumbani kwao. Wewe ukiumwa utaenda wapi? Una hata mia huko kwa kodi shikamoo. Asubuhi baba shikamoo, jioni mama shikamoo. Katafute changamoto sehemu nyingine au jamaa unalikuta jamaa limeshapata kazi. Badala kakae mbali linakamta unaopata tu karibu na kwao. Likitoka kazini linaenda kula kwao. Hivi niko karibu na wazazi, niko karibu na wazazi. Ama wewe.
Mwanangu. Unakula nini? Ngoja kwanza tuwakele.
Ah, mwanangu hapo unanitia gharama kweli, nikianza kuwakera kera tu ananimaindi mimi.
Tuwakele kwanza kabla ya kula.
Ah, ngoja tule bwana.
Washasahau wewe mtoto.
Tuwakelekele.
Hicho akikimbii bwana, twende.
Hata mimi nakosaje kwa kera? Eh bwana, mimi nakwambia wewe mwanaume lishababi, dume la miraba minne, mrefu kama namba za luku. Hivi umempata demu mzuri, umeenda naye hotelini. Eti umefika hotelini, umetoka chumbani kule umeona TV haifanyi kazi, umeshuka pale reception, unaanza kuuliza receptionist, "Oya, mbona TV haifanyi kazi?" Acha umama. TV haifanyi kazi ni huyo alikuwa nani zaidi ya TV? Yaani umetoka kwako umeacha TV, umeenda hotelini tena eti unataka TV ifanye kazi. Ah, unataka TV ifanye kazi wewe mtangazaji. Hebu toka hapa. Ndio maana nakwambia utumbo hauna mfupa. Mwaka ndio unaisha wewe. Unaweza ukatafakari toka Januari mpaka tunaelekea sasa hivi Disemba huko. Cha maana ulichofanya unaweza ukakuta ni mapenzi tu. Kusema ukweli. Hamna kingine. Mambo vipi wazee? Kuna ajali na ajali. Kuna watu wanataka kujua vyanzo tofauti tofauti vya ajali. Kuna pantoni imegonga jiwe, kuna meli imegonga mwamba, kuna treni imeanguka, kuna lori imegonga gari dogo, kuna gari ndogo zenyewe zimegongana, au sio? Kuna baiskeli kwa baiskeli, kuna bodaboda kwa baiskeli, kuna bodaboda kwa bodaboda. Sasa ajali nataka kuiongelea mimi hapa ni ajali ya mtu na mtu. Yaani ajali ni hivi, mwanamke umemtongoza kipindi cha JK, anakuja kukubalia kipindi cha JPM. Hilo ni bonge la ajali mwanangu. Alihitaji kupimwa na traffic, pima tu kwa akili yako, kwa communication yako, tumia communication yako. Unanikubalia kipindi hiki cha ukame? Hebu nitokee.